Mpo tayari? Nauliza Moro, mpo tayari? Yeah.
Hello Morogoro, hello Tanzania, hello Afrika na popote pale ambapo unaangalia matangazo yetu ya Azam TV. Hapa ni mkoani Morogoro, eneo ambalo leo tunashuhudia burudani kali sana ya masumbwi kutoka eneo hili. Takriban miaka 4 hivi hatujashuhudia burudani kali kama hii. Leo mtoto wa nyumbani Twaha Kasim Rubaha maarufu kama Kiduku anacheza dhidi ya Alex Kabangu kutoka kule Congo DR. Ni pambano kali, na kama ambavyo unafahamu kwamba mabondia wote hawa wamejiandaa vya kutosha kabisa, na umekuwa na mimi tangu mwanzo tukichambua pambano hili ndani na nje, kuangalia jinsi ambavyo mabondia hawa wamejiandaa vya kutosha kuelekea pambano hili. Kutoka hapa eneo la Msamvu hapa Morogoro kuelekea ulipo ukumbi ni takriban kilomita 1 tu unafika, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Na sasa nikupeleke moja kwa moja ukaanze kuangalia ngumi jiwe katika ringi pale, ili tuweze kujua nani ni nani usiku huu.
Tonight. This is a lovely night for tonight. We're going to have a new champion in the vacant Universal Boxing Organization UBO Super Middleweight Africa title. This bout will be of 8 rounds, and the referee for the bout is none other than Pendo Njau. All the folks that are here in Tanzanite Hall, those watching from Azam TV within and outside the country, this is it. This is the night, and tonight is going to be fire. Our referee for the bout, Pendo Njau. Our judges, judge number 1, Anthony Ruta. Judge number 2, Abdallah Neneko. Judge number 3, Omari Yazidu. Our supervisor for the bout is none other than Emmanuel Mlundwa. And now, the vacant belt that is coming to the ring. This is none other than the Universal Boxing Organization UBO Super Middleweight belt, as you can see it. Ladies and gentlemen, are you ready? Without any further ado, I would like to call to the ring our very own from Morogoro in the red corner. Here is the jawbreaker, rib shaker, knockouter, none other than Twaha Kiduku.
Kiduku yo. Oh, kiduku yo. Kiduku yo. Tangumi hazitaki maneno, tangumi zinataka vitendo. Tangumi hazitaki maneno, tangumi zinataka vitendo. Weka mama usisema muachie isha. Yani kama maneno nenda kwa mzee Yusufu. Weka mama usisema muachie isha.
Kama maneno nenda kwa mzee Yusufu. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. Waliongea ongea, waliongea sana, waliongea ongea, waliongea sana. Kiduku haina kushangaa, nasema ngusha mnazi. Kiduku left, we right, we left. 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 Wana Morogoro piga kelele. Wana Morogoro piga kelele. Yeah, Kiduku huyo. Kiduku huyo. Oh, Kiduku huyo. Kiduku huyo. We kama unapenda Kiduku piga makofi. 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 Wauni! Nikisema ngumi tunasema mawe. Wauni ngumi mawe, we ngumi mawe, la ngumi mawe, we ngumi mawe, ngumi mawe, we ngumi mawe, la ngumi mawe, we ngumi mawe, we ngumi mawe, we ngumi mawe, la ngumi mawe, we ngumi mawe. Wanamwita Nyenge Auto Spare Fire. Wapi Nyau Traders Masika?
Asante sana, asante sana, asante sana.
Weamini.
Yes, and once again, I'll call to the ring our very own son coming from the Mount of Uluguru. This is none other than the Jawbreaker, the Rib Shaker, the KO Master. Here it is, none other than Twaha Kiduku.
Bendera chuma, mlingoti chuma, utawakilisha nini wewe? Mocha hapa kaka wa Moro.
DJ Chiligogo.
Yeah, Kiduku huyo. Kiduku huyo. Oh, Kiduku huyo. Kiduku huyo. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. We kama mashauzi sema muachie Isha. Yani kama maneno nenda kwa mzee Yusufu. We kama mashauzi sema muachie Isha. Yani kama maneno nenda kwa mzee Yusufu. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. Na ngumi hazitaki maneno, na ngumi zinataka vitendo. Waliongea ongea, waliongea sana, waliongea ongea, waliongea sana.
Ta, ta, washa ta.
Kiduku haina kushangaa, nasema ngusha mnazi. Kiduku left, we right, we left.
Thank you, thank you, thank you.
Kiduku left.
DJ Asante, thank you. Now making his way to the ring. Watu watatu naomba mwashe taa, taa, taa tafadhali. Making his way to the ring, huyu hapa. He's none other than Twaha Kiduku. He is also known as Twaha Kasimu Rubaha.
He fights orthodox style. He has 27 bouts under his belt. He has won 18 bouts. He has lost only 8 bouts. He has drawn only once, and 8 of those wins are coming from the way of knockouts. Show, show. Show, show. Ngumi. Ngumi. And now, his opponents, making his way all the way from South Africa, Johannesburg. He leaves from DRC. He's coming to the ring representing the blue corner. Here is Alex Kabangu.
Yelesi batoto ya Bunia, Ituri hatutaki vita, Tobina. Iko kweli, Kitadike ngana sila, Score lourd levier Edi.
Bolongo, simba libolongo, bolongo, simba libolongo.
Yelesi batoto ya Bunia, Ituri hatutaki vita, Tobina. Iko kweli, Kitadike ngana sila, Score lourd levier Edi.
Bolongo, simba liboli maboko, bolongo te ya champagne oye.
Yelesi batoto ya Bunia, Ituri hatutaki vita, Tobina. Iko kweli, Kitadike ngana sila, Score lourd levier Edi.
Bolongo, simba libolongo, bolongo, simba libolongo, moko libolongo, mibale mabolongo. Bolongo, simba libolongo, bolongo, simba libolongo, moko libolongo, mibale mabo.
Yelesi batoto ya Bunia, Ituri hatutaki vita, Tobina. Iko kweli, Kitadike ngana sila.
And now making his way to the ring is none other than the opponent, Alex Kabangu. He has fought 11 times. He has won 5 times. He has lost only 3 times. He has 1 draw and 2 of his wins coming by the way of knockout. Na sasa nampa nafasi Major aje azungumze na wananchi. Semunye, karibu sana.
Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Poa kabisa, si ndio? Kwa kweli nawashukuru sana wana Morogoro. Nashukuru viongozi wa mkoa wa Morogoro. Nashukuru kwa kweli kwa sapoti kubwa ambayo mmenipatia, nimeweza kufanikisha pambano hili la leo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufanikiwa kuandaa pambano hili. Lakini jambo la pili, napenda kumshukuru afande mkuu wa majeshi Jenerali Venance Salvator Mabeyo, mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Matthew Mkingule, lakini pia mkurugenzi wa michezo na mkurugenzi wa habari jeshini kwa kibali walichonipa na kufanikisha kuandaa pambano hili. Tuwapigie makofi viongozi hawa, kwa sababu wasingenipa kibali cha kuandaa pambano hili leo hii pasingekuwa hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru wadhamini wetu Bongo Boxing Safari, Euro Max, niwashukuru Robi One Pharmacy, niwashukuru Creative B, niwashukuru mabasi ya SMH Logistics, lakini pia niwashukuru Magadu Hoteli Mzinga kutokana na ushirikiano mkubwa ambao umetupatia. Lakini niseme hivi, tusikilizane kutokana, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa jeshi la zimamoto ambao nao tuko nao ndani hapa. Na mwisho ni kwa maafisa na askari wote ambao tumepambana pamoja. Lakini niwaambie kitu kimoja, baada ya jambo hili, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Watu wanasema kwamba mechi kati ya Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa lazima irudiwe. Lazima, lazima. Unasemaje?
Mimi sina la kusema. Sina la kusema, kazi ipo, kazi ipo na mtafurahi wa Tanzania. Najua leo tuna imani ndugu yetu atampiga huyo mtu, na si kama kawaida next week atapigwa tu naye.
Haya, niwaambie tu afande mkuu wa majeshi ameshatoa kibali cha Selemani Kidunda na Eric Shimanga Katompa kurudiana, na pambano litafanyika mwezi wa 7. Asanteni, naomba sapoti yenu tena na tena. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nashukuru.
Thank you, Samuel, for those wise words. And now I would like to ask everyone who's in the hall to stand up for the national anthems of Tanzania and DRC Congo. Watu wangu wa Kigoma, naomba tusitishe Kigoma, tusimame tuimbe wimbo wa taifa wa Tanzania pamoja na Congo. And to begin with, we start off with the Tanzanian national anthem. Tutoe kofia kichwani. Mwimbo wa taifa wa Tanzania.
And now, the national anthem for the Democratic Republic du Congo.
Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour des bons, prenons le plus bel élan dans la paix. Au peuple ardent, par là-bas, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix. Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, dans béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré, soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté. Que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Merci. Merci, asante sana, thank you. And having officiated all of that, and now let the bout commence. Okay, seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Sorry, I was excited.
Mabibi na mabwana, mimi naitwa Emmanuel Mlundwa, ndio msimamizi wa pambano la ubingwa. Tumekuja hapa wakati hatuna bingwa. Kwa hiyo atakayeshinda hili pambano atakuwa ni bingwa mpya wa Afrika anayetambuliwa na UBO. Ladies and gentlemen, we came here without having any champion, which means the winner of this contest will be the new champion as recognized by UBO as the champion of all Africa. Kwa wale ambao hawajui Kiswahili kama mimi na Kiingereza hawajui, nasema hivi: messieurs et mesdames, nous avons venu ici sans champion. C'est-à-dire, le gagnant de ce combat va venir le nouvel champion de Afrique de poids super moyenne. C'est la championne de UBO. L'arbitre de ce combat est Madame Pendo Njau. Referee wa pambano hili ni Pendo Njau. Avec son juge, son Omari Azidu, Anthony Ruta and Abdalla Neneko. Majaji wake ni Anthony Ruta, Abdalla Neneko na Omari Azidu. Hili ni pambano round 8 za kupigana dakika 3, kila raundi dakika 3 na dakika 1 pumzika. Asante sana.
Thank you, Mr. Mlundwa. Now let's hear a word from the referee.
Twa, habari yako? Mimi sitaruhusu rough punch yoyote, na mimi ndo referee wa huu mpambano, na unisikilize nitakachosema kwenye ringi, sawa? I am only one on the ring. When I say stop, break and box, you have to listen. Second, I wish all the best. Touch gloves. Touch gloves.
Okay, now it's official. Seconds out of the ring.
Seconds out of the ring. Round one.
Alex Kabangu dhidi ya Twaha Kiduku, pambano tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu limewadia. Mfaume Mfaume na Haidan Mwimila ndio tuko nao hapa pembeni kabisa wakituchambulia. Mfaume Mfaume, wewe umekuwa ulingoni. Body structure Twaha Kiduku, body structure ya Alex Kabangu inatupa taswira gani wakati tunaanza raundi hii?
Bodi zao ukiangalia wote wanaonekana wamefanya mazoezi na wamefanya mazoezi kutoka na Kabangu ni bondia ambaye alishakuja hapa Tanzania akaonyesha uwezo wake, na ndio maana Twaha Kiduku naye amekuja vizuri. Kwa hiyo wote wamejiandaa.
Haya, Twaha Kassim Rubaha aka Twaha Kiduku, bendera chuma, mlingoti chuma, show show, Mako Dinda, Mako Stamina, trip kokoto, trip mchanga. Huo msemo wake mpya akicheza na Alex Kabangu. Alex Kabangu licha kuwa na mapambano machache katika ngumi za kulipwa, huyu alikuwa ni bingwa wa mchezo wa kickboxing kule nchini Kongo kwa miaka 13 na alikuwa pia ni bingwa wa judo akienda katika michuano ya Afrika kutoka kule Kongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amecheza martial arts kwa kipindi kirefu.
Yes.
Sasa hivi maskani yake yako kule nchini Afrika Kusini akiwa ana train katika jimu, lakini pambano hili ambalo lilikuwa lifanyike mwaka jana yeye ametrain wakati ule lilivyoahirishwa na akaendelea. Kwa hiyo amekuwa katika mazoezi takriban miezi 6.
Yes, hata ukitazama morfolojia ya mwili wake unaona kabisa ni bondia ambaye ametrain sana kwa takriban miezi 6 ambayo hatukumuona kwenye ulingo. So tuone nini ambacho amegain kwenye hiyo training ambayo amefanya kwenye fight ambayo bila shaka kwangu mimi nadhani kwenye career ya Alex Kabangu kwenye professional boxing, hii ndio event yake kubwa zaidi anacheza kwenye professional boxing. So tuone nini ambacho Alex Kabangu atadeliver dhidi ya moja kati ya mabondia bora kwa Tanzania kwa sasa hivi.
Naam, ni mkanda ulio wazi wa uzito wa juu hapa super middleweight UBO ambao unagombaniwa leo hii. Ambaye anashinda pambano hili atachukua mkanda huo ambao uko wazi kama ambavyo tumemsikia Emmanuel Mundu akizungumza. Na mabondia wote wameanza kwa umakini mkubwa kabisa. Twaha akiwa na wimbi la Watanzania ambao wanampa support, ameonekana kujaribu kuona stamina ya Alex Kabangu iko wapi, lakini mpaka sasa hivi kila bondia anaonekana na umakini mkubwa. Mfaume
Naam, kwa swali lako la mwanzo lilikuwa zuri sana. Ukiangalia miili yao, ukiangalia wametengeneza vizuri kutoka na muda mzuri wa maandalizi, wote wamejiandaa vizuri. Hata tunaona hapo Kiduku, unaona kuna utofauti, anapiga jab snap, anapiga double uppercut right and left. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, raundi ya kwanza tu inaonyesha kabisa wote wako na umakini wa hali ya juu, na Kabangu amekuwa ni mtu wa kucheza ndani huku anawinda, na Kiduku naye amemstukia, anamzungusha. Kwa hiyo ana wakati mgumu, na raundi ya kwanza tuangalie raundi ya pili ni kitakachofuata.
Twaha Rubaha Kiduku ni bondia ambaye anabadilika kutokana na mpinzani wake anayepigana naye.
No.
Tumeshamuona katika mapambano mengi akiwa anacheza kwa namna tofauti, lakini Alex Kabangu alikuja kupigana na Hussein Itaba, licha ya tofauti ya uzito alikuwa nayo, tuliona kile ambacho amekuwa nacho, na maandalizi kuelekea pambano hii yanaonyesha kama ambavyo amegusia Mfaume ni jinsi gani mabondia hawa wamejiandaa kwa pambano.
No.
Wanatumia raundi ambayo ni ya mabondia wenyewe kusomana, kila mmoja kuona kile ambacho mwenzake anacho, lakini mpaka raundi inakamilika, Alex Kabangu amekuwa msomaji zaidi na bado hajarusha ngumi ambayo ungesema kwamba Twaha anajua uzito wa ngumi ya Kabangu ikoje.
No. Well, imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia mabondia wote wawili wakianza slow kidogo, na always Twaha ni bondia ambaye tunasema ni slow starter. Huwa anaanza taratibu taratibu, lakini kadiri ambapo fight inakwenda mbele amekuwa akichanganya. Imekuwa ni round ambayo hatujashuhudia clean punches nyingi sana. Tumeshuhudia jab zaidi zikizungumza, lakini pia hata hizo jab hazijawa landed kwenye target. So imekuwa ni round ambayo hakukuwa na output ya punches nyingi sana. Tahadhari imekuwa kubwa sana na kila mtu akijaribu kumsoma opponent wake. Tuone nini ambacho Junior Asoya, trainer wa Kabangu atakiongeza kwenye round ya pili, lakini pia tuone nini ambacho Power trainer wa Power Ilanda, trainer wa Twaha atakiongeza kwenye package ya boxer wake.
Power Ilanda. Naam. Na Junior hajamtrain sana Kabangu.
Round number two.
Safari ametrainiwa na Mkongo ambaye anacheza mixed martial arts ambaye amekuwa akifanya naye mazoezi mwanzoni kabisa kabla ya kuingia katika sparring.
No.
Na hii ni raundi ya pili. Tunaona mabondia wote hawa wakiwa sasa wanadumbukia kuonyesha Nini ambacho makocha wao wamewaambia kuhusiana na mpinzani wa kwao Twaha Kasim Rubaha Kiduku kutoka Tanzania. Kwa wale ambao mfahamu ni huyu ambaye amevaa bukta yenye ukijani kwa mbali, na Alex Kabangu ni huyo mwenye bukta ya rangi ya blue. Mabondia wote umakini mkubwa. Referee Pendo Njau, Tanzania ikiwa inazidi kuonyesha ni jinsi gani fursa ambazo wanawake wanazo katika mchezo katika maeneo mbalimbali.
Stop. You have to listen when I say stop.
Ni faulu ya bahati mbaya hii ambayo imejitokeza wakati Twaha Rubaha akijaribu kugeuka, nadhani miguu ilinasa pale.
Unatakiwa kusikiliza nikisema stop.
Naam, imekuwa ni fight ambayo so far tumeshuhudia mabondia wote wawili muda mwingi wakicheza kwenye safe zone, kwenye maeneo ambayo hakuna ambaye anakuwa comfortable kumpata mpinzani wake. Kila mtu anaogopa kuingia kwenye danger zone na kuingia kwenye fighting zone. So far tumeona kila bondia akijaribu ku keep distance na kujaribu kustore kutokea mbali.
Mfaume, mikono ya Kabangu haitoki.
Kwa mfumo wa raundi ya kwanza na ya pili bado sijaona kuna tofauti, kwa sababu wote mara nyingi wanatumia jab, jab, snap, jab. Bado sijaona kuingia na kushambulia.
Naam.
Nafikiri bado wapo katika mfumo wa kusomana, lakini Kiduku anataka kupigana, lakini Kabangu naye amekuwa mjanja, ana akili. Kwa hiyo wote wanatakiwa wawe na akili kwa sababu
Kabangu anajua kwamba ukimwachia Kiduku pigane, mchezo unabadilika.
Na mimi Kabangu ameni surprise kwa sababu Kabangu ni bondia ambaye mara nyingi huwa anapenda ku move forward kuja, lakini leo hii unaona hamove ovyo ovyo, muda mwingi anajaribu ku keep distance kutumia jabu yake kutokea mbali.
kabisa kabisa.
So imekuwa ni fight ambayo kila bondia anajaribu ku keep distance kumweka mbali opponent wake.
Training ambayo amechukua inaonekana yeye ameangalia game nyingi sana za Twaha jinsi anavyobadilika, na nadhani ndio kitu ambacho ameingia nacho ili kuweza kukabiliana na Twaha. Lakini utembeaji wa miguu ya Kabangu, Mfaume.
Utembeaji wake mzuri, kwa sababu bondia unapotaka kwenda kushoto inabidi utangulize mguu wa kushoto, na mpinzani wako kama anatembea kulia itabidi uanze na mguu pia wewe wa kulia kama unatumia orthodox. Na maana kama unatumia southpaw akienda kushoto itabidi uanze mguu wako huu wa
Break.
Kabangu yeah.
kulia. Kwa hiyo Kabangu yeye anatembea vizuri, footwork yake iko vizuri, na maana amejiandaa muda mrefu,
Na unadhani kwa nini ameamua kuto kuacha distance kwa Twaha? Kwa sababu unamuona kwamba anaingia karibu sana.
kwa sababu anajua akimpa nafasi Twaha na ngumi za madhara, hilo amelijua, na anajua kabisa katika mapambano yote aliyocheza hii ndio mapambano kubwa kupita yote, na ndio maana amekuja. Unaona hata uchezaji wake yuko na umakini wa hali ya juu.
Ukumbi wa Tanzanite Morogoro, Azam TV ikiwa moja kwa moja inakuonyesha pambano hili la Alex Kabangu ambaye ni mgeni dhidi ya nyota wa Tanzania wa masumbwi, bondia bora kwa sasa nchini Tanzania Twaha Rubaha Kasim Kiduku. Raundi mbili zinakatika, ni muda wa kuwasikiliza wachambuzi wetu Aidan pamoja na Mfaume. Raundi ya pili hiyo,
Naam, imekuwa ni round ambayo tofauti pekee ni kwamba kwenye hii round kumekuwa na ongezeko la punches ambazo zimeruhusiwa, lakini bado ukiangalia idadi ya clean punches ambazo zimekuwa landed ni chache sana mpaka sasa, kwa sababu kila mtu anajaribu ku keep distance, kumweka mbali mpinzani wake. Ukiangalia strategy ambayo amekuja nayo Twaha ya ku keep distance muda mwingi na kutumia jabu yake ni strategy hiyo hiyo ambayo Kabangu pia anaitumia. Kwa hiyo ni kama kila bondia kila trainer namna ambavyo aliandaa strategy ama mpango wa mchezo ni vile vile ambavyo kila opponent amefanya. So nadhani imekuwa ni fight ambayo so far hatujashuhudia zaidi mikono ikizungumza. Sana sana ni jab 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 ambazo pia zimekuwa hazifiki kwenye target. So far bado sijaona mikono ikizungumza zaidi kwa hizi round mbili za kwanza.
Twaha Rubaha Kasim, bondia kutoka nchini Tanzania dhidi ya Alex Kabangu kutoka Congo DR ambaye ana maskani yake kule nchini Afrika Kusini. Ni pambano ambalo mabondia wanasomana, na unaweza ukaangalia kila mmoja anaweza namna gani kutumia miguu yake kuchomoka katika kushambulia, lakini pia katika kuhepa.
Safi.
Angalia jinsi gani kila bondia anapita katika eneo tofauti tofauti. Alex Kabangu akiwa anafanya kama mnyato, jab yake ikiwa inamuongoza kuweza kupeleka ngumi, lakini kila ambapo amekuwa akipeleka ngumi yake na kuona kwamba haya mambo labda hayaendi hivi, amekuwa akitumia professional zaidi wa kuweza kutuliza ile kasi ya Twaha Kiduku. Mfaume,
Nilichokiona kwa Twaha kwa raundi hii nimeona Twaha footwork yake iko vizuri sana, miguu yake iko vizuri, ana bobe nzuri, lakini naona huyu Kabangu anajua anacheza na bondia bora, anajua anacheza na bondia mzuri. Kwa hiyo Kiduku anahitajika pia kuwa na tahadhari hata kama pindi anapoenda
Down. Be careful.
kushambulia.
Box.
Pendo Njau anaonekana kuona mapema kabisa kile ambacho kinaendelea na akiwa anataka kwamba ngumi ipigane. Amemwambia kwa mara nyingine tena uwe mwangalifu, la sivyo pointi zitakatwa.
Naam, na ukitazama mara zote ambazo Kabangu amekuwa akifanya clinching akimkombatia Twaha, anajaribu kurainisha mwili wa Twaha, anapiga ngumi za tumbo ili kujaribu kusoften, kumrainisha na kumfanya ashindwe kutembea, kwa sababu tayari anaona moja kati ya strengths ambayo Twaha iko nayo ni footwork yake. Kwa hiyo ili aweze kumpata kirahisi ni lazima ahakikishe anamlainisha kwa kumpiga body punches muda wote ambao amekuwa akiingia ndani.
Na amekuwa akipiga upande ule ule mmoja, upande wa kulia wa mbavu za Twaha.
Naam.
Ni ule ule ambao amekuwa akiupiga.
Unaona anapiga kule kule kwenye mwili. Lengo ni kusoften mwili wa Twaha na kumfanya aanze kupunguza movement ili iwe rahisi yeye kuweza kuingia ndani na kumshambulia kirahisi zaidi.
Na amekuwa angalia anachokifanya Alex Kabangu. Hapa kati ile Twaha ameipiga lakini imeenda na hewa, na Alex Kabangu anaonekana amekuja kwa njia moja tu Mfaume kuhakikisha kwanza anamnyong'onyesha kumkata pumzi Twaha.
Twaha awe makini pindi anapokumbatiana kwa sababu ana vifaulo ambavyo mara nyingi refa huwaga anaonya. Awe makini atakapomkumbatia mbavu zake na tumbo lake na kidevu chake, awe makini. Sababu ni mtu ambaye anaonekana kaja kufanya kazi. Kwa hiyo Twaha Kiduku anahitaji umakini hata kama wamekumbatiana, muda wote awe makini.
Sawa sawa kabisa. Tukiwa tunahesabu sekunde hapa zikatike. Alex Kabangu hataki kumruhusu Twaha Kiduku kwa kukaa sehemu moja. Aidha Twaha Kiduku hataki kumruhusu Alex Kabangu kwa kukaa sehemu moja. Ngumi nzuri pale.
Safi. Safi.
Ngumi nzuri Twaha anapiga, lakini bado utimamu wa mwili unaonekana huko kwa anamwambia hapana Twaha, hamna kitu. Anacheza mind game.
Naam.
Alex Kabangu anacheza mind game, anapiga trash talk katikati ya game ili kumtoa Twaha katika mchezo.
Yes, na ni miongoni mwa strategy ambazo huwa zinatumika kuweza kumtoa mpinzani wako kwenye mchezo, kwa sababu boxing ni mchezo ambao unahitaji matumizi makubwa ya akili. Kama mtu akipanic ni rahisi, I mean, ni ngumu kuweza kutumia akili. Round hii Patrick, nimeshuhudia kila bondia akijaribu kumtegea mwenzake afanye offensive move ili aweze kumcounter. Ukiangalia Kabangu muda mwingi anamwacha Twaha aje afanye offensive move ili afanye counter punching, lakini pia the same pia kwa upande Twaha amekuwa ashambulie ovyo ovyo, anamngojea Kabangu afanye offensive move aingie zina mcounter kwa counter punch. So imekuwa ni bado ni fight ya kuviziana zaidi kwa fighters wote wawili, ingawa kwangu mimi taratibu unaweza kuona mikono ya Twaha inaweza kufunguka na idadi ya punches ambazo amerusha kwa round iliyopita zimekuwa nyingi sana tofauti na round za mwanzoni.
Na Mfaume, wewe nini ambacho umekiona kwenye raundi kama hivi?
Mimi nilichokiona kwamba Kabangu ana gadi moja nzuri sana. Ana gadi moja nzuri sana ambayo Twaha Kiduku inampa wakati mgumu wa kupiga target. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba Twaha Kiduku atumie sana uppercut. Huyo ndiye alivyocheza na Hussein Taba, alikuwa anapokea sana uppercut. Kwa hiyo Twaha Kiduku kama atazitumia mara mbili mara tatu na Twaha na punch atakaa.
Naam, umakini katika mazoezi, kusomana ndio uondo ambao tunauona hivi sasa. Watanzania wengi sasa hivi wakiwa wanaangalia na Wakongo ambao wanaangalia, mioyo inaenda juu chini kwa sababu inaonekana level bado iko katika usawa mmoja, si kwa Twaha lakini si kwa Alex Kabangu, kila mmoja akiwa amemsoma mwenzake vizuri, kila mmoja akijaribu kutafuta kile ambacho mwenzake atakosea ili aweze kupata kile anachokitaji. Twaha Kiduku amekuwa na mkono wa spidi kidogo, amepiga ngumi lakini bado Alex Kabangu amesimama imara.
Safi sana. Sawa.
Tunauona uimara wa Alex Kabangu naye kwamba nishambulie na mimi nikushambulie.
Stop.
Ndicho anachofanya Alex Kabangu.
Naam.
Yeah.
Hataki kupoteza point, ukinipiga na mimi nakupiga hapo hapo.
Yes. Na ukimwangalia Kabangu ni kama ana enjoy hiyo kubadilishana ngumi, kitu ambacho Twaha inabidi awe makini kwa sababu nyakati nzuri kwa Kabangu ni ule muda ambao Twaha anampa fursa ya kuexchange punches. So lazima Twaha aendelee kuscore, abaki kwenye mchezo wake, atumie jab yake kuscore, close pamoja na footwork yake ambayo of course ni moja kati ya strengths yake ambayo yuko nayo, atembee zaidi, asimpe fursa aweze ku exchange punches na Alex Kabangu
Stop. Stop.
Amepiga below belt.
ambaye
Two times. Yes. Two times.
Amepiga below belt hapa, refa anamwambia,
You have to be careful.
Mwanzo kapiga kwenye kichogo, sasa hivi kapiga chini ya belt.
Second time, I cut your point. Box.
amempa onyo ya pili. Amempa onyo ya pili. Lakini mtazamaji ambaye huko nyumbani, najua sasa hivi kuna wengine remote wanataka waimiliki, lakini ndio hivyo tena. Huu ni uondo wa Azam TV. Kuna wengine wameingia kwenye TV ya chumbani ili wasikae sebleni. Huu ni uondo ambao unaopata ndani ya Azam TV.
Stop. Stop the fight.
Referee
na bila shaka
Okay, box.
Pendo Njau anaonekana kudhibiti na kulimiliki game kisawasawa, na ndio maana amekuwa ni mmoja kati ya waamuzi bora kabisa wanaochezesha mapambano makubwa. Naam, Alex Kabangu, bukta ya blue, stop kwa mara nyingine tena.
Stop.
Haya, sijui nifanyeje sasa.
Sijui nifanyeje sasa.
Anasema Pendo Njau kwa sababu hajui aikate aifunge, lakini hao waendelee. Kashaipata, kapata solution chap chap. Sekunde kadhaa kabla ya raundi ya 4 kumalizika.
Safi. Hapa kati imetua sehemu husika, amepigwa kwenye tumbo, lakini Kabangu amejiandaa.
Stop! Stop!
Naona hapa kati imepita moja kwa moja kwenye body punch, lakini hajaonyesha kama amekutana na ngumi yenye mazaa. Kwa hiyo ni bondia amekaja kufanya kazi.
Haya, wameanza kupigana hapa, lakini naona
Stop the fight! Stop!
canvas ime mabondia wote.
Again.
Haya,
Here, be careful.
Anapiga
Box!
amemuonya mara ya pili kwa kumpiga Alex, kampiga Twaha nyuma ya yani kwenye kisogo,
rabbit punch, rabbit punch nyumba ya kisogo.
nyuma ya kisogo.
Naam.
Anacheza mind game na kiasi fulani naweza nikasema kwamba kuna changamoto ambazo zitamuonyesha ubora wake Twaha kama taimili.
Yes.
Mfaume, nini ambacho umekiona?
Nimekiona kuna uppercut zinamkosa kosa sana Kabangu. Yaani kama akirudia mara mbili mara tatu, lazima atakaa Kabangu.
Stop. Stop.
Twaha Kiduku arudie tu mara mbili mara tatu, uppercut zitakuwa zina mazaa. Na pia vile vile Kabangu naye ana ngumi za mazaa. Kwa hiyo wote wana ngumi za mazaa.
Raundi ya 4 imekamilika. Sikia makelele ya mashabiki wa ngumi nchini Tanzania wakiwa wanasema Kiduku, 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 lakini sisi tunachambua kwa maana yetu, sisi tunachambua kile tunachokiona, sisi tunaleta ukweli wa tunachokiona. Adrian,
Yes.
Mimi nimeona.
Imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia fight ikichangamka.
Sasa umeona hapa left uppercut.
Twaha ameanza kufungua mikono yake, lakini ukiangalia yes, moja kati ya strengths ambayo Kabangu yuko nayo ni guard yake ambayo inamfanya afiche uso.
Uppercut anakubali sana uppercut.
Kwa nafikiri ngumi sahihi kwa Twaha kuweza kutumia sasa hivi ni kuanza kutumia zaidi uppercut na hook.
Kabisa.
Create angle pembeni, kupiga hook ili kumfanya atanue guard, akitanua guard iwe rahisi kuingia na jab ama straight punch. So nadhani ni wakati wa Twaha kwanza ku create angle pembeni na kuattack kwenye maeneo pembeni kumfanya aweze ku widen guard yake.
Raundi ya 5, Twaha akiwa ameanza kufunguka. Alex Kabangu kwa namna yoyote pia atakuwa amefeel the test au first test the feel. Zimepigwa ngumi za haraka haraka hapa. Twaha amegundua kile ambacho kinaenda. Huyu anasema kwamba ni kama vile mabucha ya zamani, ukiwa unacharanga nyama ile mfupa unalainishwa lainishwa kwa kupigwa na kile kishoka, ndio ambacho anakifanya Alex Kabangu kujaribu kile kuna kuwa na kumbatio.
Naam.
Na Twaha nafikiri amesikia au ameambiwa hicho hicho na kocha wake ambacho amekizungumza Mfaume na Aidan,
Yes. Naam. Yes.
Kabisa.
kutumia uppercut zaidi.
Naona matumizi ya uppercuts kwa Twaha kwa makubwa sana na ndo namna bora ya kumshambulia mtu ambaye anauficha uso wake.
Okay, safi. Safi. Right huko nzuri.
Uppercuts na hook, sababu ukipiga hook itamfanya atanue guard yake kuziba eneo la pembeni. Akitanua guard inakuwa fursa kwa kuweza kuingia na straight punch na jab.
Okay.
Haya, maji yameanza kuwa ya moto, maji yameanza kuwa ni foul mbaya hapa, ni foul mbaya imefanyika, lakini Twaha naye amesema hapana, haiwezekani, toka tumeanza ni wewe unanipiga kisogoni, sasa hivi najua ushalainika.
And you here.
Kwa hiyo angalia ambacho leo hii Pendo Njau anapambana nacho. Ni very professional boxers hawa,
Naam.
Kabisa.
kwa hiyo kila mtu anajua ujanja wa kuweza kutumia, na Twaha amecheza mapambano mengi ya kimataifa, kwa hiyo anajua mbinu ambazo zinafanywa na mabondia wakubwa pale wanapokuwa wanataka kunyong'onyeza. Alex Kabangu, Congo DRC dhidi ya Twaha Rubaha Kiduku, mkanda ulio wazi wa Afrika UBO katika uzani wa super middleweight.
Kabisa.
Na
Kuna kitu nimegundua hapa to kwenye hii round, Kabangu muda mwingi ameamua kuanza kumnyima room nani Twaha ya kutokuweza kufanya punching, kwa sababu Twaha leo hii ni bondia ambaye ameona muda mwingi anataka distance ili kuweza kufanya punching, lakini kwenye hii round naona Kabangu muda mwingi anaingia ndani na kumfanya Twaha akose ile room ya kufungua mikono yake. So nadhani ni plan ambayo pengine ukina Junior Osoya kwenye kona yake kamempa, kisha unaingia ndani usimpe room yeye kuweza kufungua mikono yake.
haya, nani anafanya nini kwa wakati gani, iko tutakiona, lakini kila mmoja akiwa na la kwake. Pendo Njau yuko makini sana, namuona anachungulia tu kwamba huyu akiwa kwenye kona hii, wewe usitoke, tulia ili mkutane katikati nikiwaambia. Naam, katikati sekunde kadhaa, Twaha Kassim Rubaha Kiduku, watu hawajalala.
Safi. Safi.
Ngumi zinakwenda kweli kweli.
Safi, hapa kati nzuri sana.
Twaha anachanganya pale vizuri kabisa.
Nice combination.
Changanya vizuri, changanya ngumi zingine nzuri Twaha pale. Amepiga ngumi nzuri ambayo Alex Kabangu ameisikilizia, kwa sababu toka alivyoanza Alex Kabangu alikuwa akipigwa ngumi anarudisha ngumi, lakini kuna ngumi imepiga imeweza kidogo kumpoteza na kumfanya atulie, kujua kwamba kweli huyu Twaha ni mfalme, na ukiwa unaenda kupigana na mfalme ujue kwamba ameshinda
Naona
Naam.
vita nyingi.
Naam, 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 naam.
Shughuli inakwenda. Twaha bado umakini uko vile vile, bado hakurupuki. Defense sense yake iko pale pale, anapiga jab vizuri. Alex Kabangu anaukata ulingo, na naona ngumi yake sasa hivi inakwenda kwa umakini, akihakikisha kile ambacho umekizungumza Aidan, Twaha hapati nafasi ya kukunjua mkono wake mazima.
Naam. Oh, yes. Naam, kwa hiyo muda mwingi anaingia anamkumbatia na kumfanya Twaha ashinde kuwa comfortable kucheza kwenye inside.
Naam, Mfaume, silaha uliyoizungumza ilikuwa ni uppercut, lakini namuona Alex Kabangu kama vile anazidi kuzuia mkono wa Twaha usifunguke.
naam. Ni kweli.
Kuna silaha gani nyingine?
Na kingine katika ngumi ambayo inatakiwa kwamba boxer uitumie kwa tahadhari kubwa sana pia ni uppercut. Na ndio maana tunatamani sisi Kiduku atumie uppercut mara kwa mara, lakini unapopiga uppercut kidevu kinakuwa wazi. Japokuwa ni ngumi itamsaidia kufanya finishing, lakini kwamba yeye ataitumia mara kwa mara, akipigwa hooks na mara moja kwa moja atakutana nayo.
Yeah. Yes.
Lakini pia tukimwangalia Alex
Kwa hiyo atumia tahadhari.
Naam.
yeye mwenyewe si ni bondia ambaye tumeangalia muda mrefu Kiduku, sasa hivi anakuwa amesha score sana, lakini Alex ameonekana kumbadilisha Kiduku mchezo.
Naam. Yes.
Kuna kitu ambacho anacho Alex katika pambano hili dhidi ya Kiduku,
Naam. Well, nafikiri so far hajafanikiwa sana kuikunjua mikono yake kwa sababu ukiangalia hata idadi ya punches ambazo amerusha na kuwa landed kwenye uso hazijawa nyingi sana, ingawa amekuwa aggressive zaidi.
lakini amefanikiwa kumzuia Twaha asirushe ngumi nyingi.
Amekuwa aggressive zaidi na amefanikiwa kuweza kupunguza hiyo room ya Twaha kuweza kufungua mikono yake. So nadhani hilo ndilo eneo ambalo labda pengine kona yake amefanikiwa zaidi kumfanya Twaha akose room yeye kuweza kucheza, kwa sababu kwenye hii fight game plan ya Twaha ni kuhakikisha muda wote ana keep distance huku akiscore zaidi, lakini so far unaona muda mwingi anaingia ndani, anakumbatia na kufanya Twaha asiwe comfortable zaidi kutumia hiyo range yake kwenye kuscore points.
Haya, bado ngumi inaendelea na amegundua hiyo ni mbinu ambayo anaendelea kuitumia kwamba kuhakikisha
Naam. Anaingia ndani kwa sababu tayari kashaona Twaha haiko comfortable kuchezea ndani. Kwa hiyo tufanye nini? Tuingie ndani tumkumbatie asipate room ya kuweza kufungua mikono yake.
Safi. Safi.
amepiga hapa kati nzuri. Twaha amepiga hapa kati nzuri sana,
Nzuri sana sana sana. Safi.
na kama atawahi kutoka hapa Alex,
Ila huyu Alex Kabangu ni bondia mmoja mjanja sana na ilipambana amejiandaa. Yaani tuseme ukweli, yani ilipambana amejiandaa vya kutosha.
anajua maeneo yote ya Twaha. Nini ambacho umekiona kwa maandalizi yake hapa ambacho umeona ukizungumza?
Kwanza amejiweka tayari kupokea ngumi, hata iwe na uzito au iwe na ukali kiasi gani. Ndio maana tunaona anakutana na punch lakini anaweza kuvumilia na anaendelea na mchezo.
Naam.
Naam.
Pambano linaendelea tukiwa katika raundi ya sita. Huwezi ukaamini kwamba raundi sita zimefika, lakini ndio uhalisia huo. Gadi yake akiwa ameiweka vizuri, lakini ana ngumi ya ujanja ujanja ambayo kama wewe ni bondia mwenye kidevu laini au hauko vizuri kwenye shingo, basi mambo yanaweza kama mengine.
Hey. Naam.
Pendo Njau anajitahidi mno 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 kuhakikisha kwamba ngumi zinapigana.
Naam. Yes, na strategy ya Kabangu imekuwa ni ile ile, muda mwingi ni kuingia ndani, kufanya clinching na kumfanya Twaha akose hiyo room ya kuweza kushambulia, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho Twaha ameonekana kukifanya kwenye fight ya leo, na nadhani kuna haja sasa kwa Twaha kuanza kumkataa, yani asio anamruhusu aingie ndani, atumie jabu yake au score, atembee awe anamkataa, yani asimruhusu awe anaingia ndani sana na kuweza kufanya clinching kama ambavyo amekuwa akifanya.
Haya, Alex Kabangu tayari meno yashaanza kulegea, mouth guard ile inatoka. Kuna body punch ambazo tu anazipiga licha hizi hapa kati ambazo kwa zikienda usoni, na anamfungua, hataki amshike, anamkataa. Twaha anamkataa kabisa, anamkataa. Twaha anacheka kwamba nimefanikiwa nilichokuwa nataka.
Sasa
Naona Kabangu tayari na kona yake wamegundua Twaha haiko comfortable kuchezea ndani, haiko comfortable kwenye clinching. Tufanye nini? Tuendelee kufanya clinching, tuingie ndani, tumnyime room yeye kuweza kucheza ili kumtoa mchezoni.
Mimi mara nyingi game za kukumbatia sizipendi, huwaga zinatokea zile bahati mbaya za vichwa kugongana na uondo wa ngumi unaondoka
Naam, ni mbaya sana. Na kimsingi hakuna shabiki yote wa ngumi ambaye anapenda kuona watu wakishikana kwenye ulingo.
kabisa.
Wengi wanapenda kuona mikono ikizungumza zaidi.
Na ukiona bondia huyu anakimbilia kukumbatia, huyo ukiona hivyo tayari ameshaona hapa kuna punch, labda nimekutana na madhara au nikumbatie imradi raundi zisogee nipoteze hata kwa point, lakini nikisema nisikumbatie nitakutana na punch nitakaa.
Amepigwa ngumi Alex kwenye kidevu.
Yeah.
Round imekwisha. Ni raundi nzuri kwa
Sana.
Naam.
Twaha Rubaha Kiduku. Ni raundi ambayo mashabiki wameonekana kuamka wakimwimba Kiduku mfalme mfalme.
Naam.
Kwa nini mashabiki wameonekana kuikubali? Wewe kiutaalamu zaidi.
Kwa sababu hii raundi iliyokwisha Kiduku amefunguka, ameshambulia ngumi kadhaa na mpinzani wake kidogo ameonyesha udhaifu wa kukumbatia, ameshindwa kubishana. Umeona amescore ngumi nyingi. Umeona kuta mashabiki wengi, nikiangalia upande wa kule timu Nakozi wote wameinuka, inapendeza.
Yes.
Amepiga body punch, amepiga right uppercut.
Naam.
Hapo akaona isiwe sababu, ngoja nikumbatie.
Naam, na ilikuwa raundi nyingine bora.
Lakini tukimwangalia bondia anaonekana kabisa bado yupo katika hali ya kuendelea na mchezo. Hajaonyesha kabisa kukata tamaa wala kuchoka.
Seconds out of the ring.
Haya, nimeona wale mashabiki, ni kiongozi wa Kongole walioko hapa nchini Tanzania leo akiwa amekaa eneo akizungumza maneno, vitu vyake kuelekea katika pambano.
Round number 7.
Lakini raundi hiyo ambayo inasogea ni raundi ya 7. Tunamwangalia Twaha anapiga piga pale body punch nzuri kabisa.
Naam.
Piga tena body punch. Nimeona Twaha kama sasa amegundua njia ya mikono kufunguka ni kutwanga katika tumbo.
Ni kushambulia chini, ni kushambulia chini kwa sababu tayari opponent wake anaonekana kuwa na guard ambayo iko very tight.
Stop the fight!
Kwa hiyo nifanye nini? Nianze kupiga chini kumfanya ashushe mikono yake ili iwe rahisi na mimi kuweza kuingia either na straight punch, jab ama hook.
Stop!
Safi kabisa.
Stop!
Referee Pendo Njau akiwa anaendelea kulitawala pambano kuhakikisha kwamba hamna ambacho akiendi sawa.
I say stop! Box!
Na angalia kile ambacho Alex Kabangu anakifanya sasa hivi. Ni kwamba amesawa, anaiachia ile distance sasa, haingii ndani kama alivyokuwa anaingia katika raundi zile ambazo zimepita.
Yes. Aingi ndani hapo. Na hiyo ndo range ambayo Twaha anakuwa comfortable zaidi. Yaani ukiangalia game plan ya Twaha kwenye hii fight, ana enjoy na ameplan kuchezea nje zaidi. Kwa hiyo kama Kabangu akiendelea kumpa distance Twaha, basi itakuwa ni faida kwa Twaha kwa sababu atafanikiwa kuweza kumlazimisha Kabangu acheze kwenye range ambayo always atakuwa comfortable zaidi kuingia na kuland punches. So nadhani itakuwa ni faida kubwa sana kwa Twaha.
Haya, mabadiliko ambayo tunayaona, Alex Kabangu anaachia distance. Je, Twaha Kiduku atafanya nini sasa katika sehemu au eneo ambalo yeye ndio linamvutia zaidi? Kwa sababu naona Mfaume Alex baada ya kumweka close Twaha amekuwa akipiga body punch nyingi sana hasa
Naam.
Stop!
katika upande wa kulia wa mbavu ndogo za Alex Kabangu.
Stop! Stop!
Ni kweli na Twaha Kiduku akipiga body punch kwenye tumbo la Kabangu, anafinya glove, anapiga kweli, lakini boxer amejiandaa.
Okay, box!
Amejiandaa, ndio maana unaona mpaka sasa hivi bado yupo. Ila kiukweli kwamba toka raundi ya kwanza mpaka sasa hivi tupo raundi ya 7, ni burudani, ni mchezo mzuri.
Mambo yanakwenda, mambo ni moto moto. Twaha Kiduku, Alex Kabangu piga body punch, anarudisha, piga ni kupige, ambayo kulipia kisumbuzi cha Azam TV sasa hivi najua utakuwa unajuta kwa nini umeenda pale ulipo, kwa sababu watu watakuwa wamekaa mbele wanakuzuia kuona uondo ambao unaendelea. Lakini Alex Kabangu amerudi katika formula yake ya kuhakikisha ngumi moja kumbatio, ngumi moja kumbatio, ili kuweza kupunguza kasi na uzito wa makonde ya Twaha Rubaha Kiduku.
Naam.
Piga ngumi moja pale, imeitika hii, imeitika, lakini bado imemkumbusha Alex Kabangu.
Sawa. Right nzuri.
Nyingine hiyo, Alex Kabangu amekumbuka kwamba kuna gadi ambayo ameiondoa.
Naam.
Stop!
Naam, na amekuwa mjanja mara baada ya kupokea ile punch, ile power punch ambayo ilitoka kwenye target, akamkombatia Twaha kupata muda wa kupumzika na kurecover kwa haraka. So ni bondia ambaye ni mjanja sana na ana akili sana.
Kusema kweli hili ni pambano na bado naona Twaha Rubaha Kiduku amepata bondia. Sidhani kama kuna mtu atasema kwamba bondia alikuwa ni ndizi au kiazi kwa kile ambacho Alex Kabangu anaendelea kukifanya mpaka muda huu Mfaume.
Naam.
Kabisa, ni mchezo mzuri toka raundi ya kwanza mpaka sasa hivi ya 7 imemalizika, ni mchezo mzuri.
Kabangu amejiandaa na Kiduku pia amejiandaa. Kwa hiyo tunapata burudani tuliokuwa hapo mpaka waliokuwa wanafuatilia kwenye matelevision.
Yes, na imekuwa ni round ambayo imekuwa bora kwa Twaha kwa sababu amefanikiwa kudictate fight, amefanya offensive moves nyingi zaidi na kumlazimisha Kabangu muda mwingi akae kwenye guard position. So imekuwa ni round ambayo kwangu Twaha amescore sana kwa kutazama idadi ya punches ambazo zimekuwa landed, lakini pia namna ambavyo aliweza kudictate kila tendo la hii fight kwa round iliyopita.
Naam, raundi ya 8, wasaidizi nje ya ulingo kama wanavyoambiwa, wanaenda kusogea nje ya ulingo na ni uhondo unaokuja sasa hivi. Alikuwa amesahau kuvaa mouth guard, anaitwa pale.
Raundi ya mwisho kocha wangu la Majahu anaongea kauli moja tu, umakini unahitajika raundi ya mwisho.
Ni raundi ya mwisho hii, ni raundi ya mwisho ambayo imewekwa hapa. Alex Kabangu, na nikumbushe tu kwamba Alex Kabangu licha ya hali ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, lakini amekuwa akienda mbele.
Ndio kabisa.
Sikia mashabiki hao. Sikia mashabiki, kila mmoja akisema la kwake, lakini wote neno ni Kiduku. Na Twaha anamuonyesha Kabangu kwamba na mimi nina nguvu
Ila refari Pendo Njau anastahili pongezi
Naam.
kabisa kabisa
sana sana, yani zaidi ya
Amefanikiwa kuimudu
kabisa.
sana.
fight. Ameimudu fight kwa kiasi kikubwa sana.
Alex Kabangu akionyesha ustahimilivu, akionyesha mchezo safi. Ni bondia ambaye anamfanya Twaha bado afikirie. Unajua katika hali ya kawaida kabisa ungeweza kusema kwamba Twaha pamoja na kuwa nyumbani na umati ambao wanao angeweza kuendeleza mashambulizi kwa nguvu zaidi, lakini Alex Kabangu anakufanya ufikirie.
Naam. Yeah.
Yani safi hapa kati nzuri.
Na ukitaka kulijua hilo, msikie Aidani na Mfaume wamepotea hapa. Wamepotea.
Naam.
Unajua wamepotea kwa nini? Wamepotea kwa sababu kuna move wanaziona zikiwa zinaendelea, hawaelewi hii inamaliza au hii inarudi.
Naam.
Twaha Kiduku akiwa anasogea, Alex Kabangu naye akiwa ana swing. Kwa kweli ni pambano ambalo lina utamu wa aina yake. Angalia kile ambacho mabondia hao wanafanya. Twaha Rubaha Kiduku, huyo ni bondia ambaye mafanikio yake yameweza kumpa ubalozi wa bidhaa za Azam, na umeweza kuona kikundi kile cha Azam FC kile kimeamua kwamba mpira sasa hivi kwa kuwa ni international duty
Naam. Mapumziko. Naam.
Kabisa.
tunakuja kwa ajili ya Twaha
Naweza nikasema Twaha Kiduku atafungua njia katika hili, kwa sababu
Yes.
kabisa
boxing sasa hivi kupitia Azam TV tutapata riski nyingi, naweza nikasema hivyo kwa kifupi, amefungua njia na sisi wengine inshallah tutafika. Lakini ukiangalia Twaha Kiduku pambano lake lililopita na bondia mtaalamu Abdalla Pazi, na leo kuna utofauti mkubwa.
sana, tofauti kabisa.
Kiduku amekuja kivingine kabisa. Yaani mimi binafsi nimeenjoy. Naona kabisa footwork yake iko vizuri, ametulia, ana dance nzuri, ana bobbing, anafuata, anatembea, anajibu, anashambulia, yuko makini muda wote.
Hii inazidi kuthibitisha kwa nini Twaha Kiduku amekuwa na mashabiki wengi na kwa nini anahesabika ni bondia bora kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, katika kundi la mabondia ambao wapo katika uzito wake.
Naam.
Na kiukweli kabisa hii inatia raha.
Naam. Naam. Naam.
Tunatoka kumwona Twaha Kiduku, tutakuja kumwona Mfaume, na wakati huo akiwa amenyoa dread zake Ibrahim Class tutamuona
Yeah. Kabisa.
Naam.
akiwa amerudi katika pambano. Ni takriban sekunde 5 kabla ya pambano kuisha. Alex Kabangu, pambano limekwisha. Angalia mabondia wanavyoonyesha furaha, angalia ule upinzani, maneno yaliyosemwa yote yamekwisha, na Alex Kabangu anapanda kushukuru, anaongea na watu, anashukuru, anasema asante sana, anasema asante sana. Kila mmoja anazungumza cha kwake. Kila mmoja anasema kwamba nimefanya haya, lakini Twaha Rubaha Kiduku hana maneno mengi, na hamna ambaye ana swali mpaka hivi sasa kwamba majaji wana kazi gani.
Naam. Yes.
Sidhani kama majaji wana kazi kubwa sana, Aiden.
Of course, sidhani kama kazi ni kubwa sana kiasi hicho kwa sababu ilikuwa ni fight ambayo kwangu mimi nadhani kwa kiasi kikubwa sana Twaha alifanikiwa kudominate fight kwa kiasi kikubwa sana. Alifanikiwa kudictate kila aina ya tendo kwenye hii fight. Amefanya offensive moves nyingi zaidi kuliko idadi ya matendo ya kushambulia ambayo mpinzani wake Alex Kabangu aliyafanya. So kwangu mimi nadhani Twaha amefanya kile ambacho wengi tulitarajia, ingawa hakushinda kwa namna ambayo wengi walitaka, kwa maana ya kuona fight inaishia njiani, lakini alibox vizuri sana. Muda mwingi alijaribu kumweka mbali mpinzani wake akiscore zaidi kwa jab na straight punches, na kwangu mimi Imekuwa ni fight ambayo ame deserve kiukweli sana kulinganisha na opponent wake Alex Kabangu ambaye
Na nilikuwa nazungumza hapa ingawa tulikuwa pembeni, Pendo Njau kwa mara nyingine anastahili pongezi kubwa sana kwa kuweza kulicontrol ili
Sana
naam.
pambano, kuwa mkali na kuweza kushusha tempa za mabondia na kuwaweka katika mchezo mfalme.
sana sana
Lakini kubwa yote ni
kabisa kabisa, anastahili pongezi kubwa sana, na amethibitisha na ametuhakikishia kwamba huu ni mwezi wa wanawake. Kweli wanawake wanaweza, anastahili pongezi kubwa sana.
yes, kweli kabisa na
Mimi ninachokisubiri ni kusikia Upendo Njau naye akiitwa State House pale kama walivyokuwa wameitwa ile timu ya wanawake ya Twiga. Lakini kwa upande wake yeye peke yake katika michezo, katika hiki ambacho anakifanya Pendo Njau ameweza kuonyesha ubora.
It's finally over.
Wasiwasi Mabulambo MC wetu anatupa matokeo.
And I do have the results with me.
Hizo ni highlights ambazo zinaweza kukuonyesha.
I do have the judges' scorecards. And according to the judges, here are the scores. Judge number 1, Judge Abdallah Neneko, he scored 80-72.
Sio kwangu hapo.
Judge number 2, Mr. Kapinga na mkuu wa wilaya ya Morogoro, kwa heshima na taadhima tunaomba kwenye ulingo. Mzee wetu Kapinga pamoja na mkuu wa wilaya ya Morogoro, tunakuomba kwenye ulingo. Pamoja tunaomba uwepo wa RPC kwa juu ya ukumbi.
Linaendelea katika ulingo hivi sasa, na kama tunavyofahamu kwamba mshindi wa pambano hili anachukua mkanda ambao ulikuwa wazi kwa upande wa Afrika wa UBO, ambao unamwezesha pia licha ya kuongeza mkanda, lakini pia hata zile rank zake zinamsogeza na kuweza kuwa katika nafasi pia ya kupata chance ya kucheza na mabondia ambao tumsikize Wasiwasi Mabulambo.
Yes, I do have the official results in my hands according to the judges and how they scored. Here are the results for the bout at hand. Judge number 1, Judge Abdallah Neneko, he scored 80-72. Judge number 2, Judge Anthony Ruta, he scored 79-73. Judge number 3, Judge Omari Yazidu, he scored 80-72. Having read and said that, the new UBO Super Middleweight African Champion is none other Then from the red corner, Twaha Kiduku.
Matokeo ni hayo yamepanda. Twaha Rubaha Kasim Kiduku ndani ya ardhi ya Morogoro anakamata mkanda wa UBO Super Middleweight kwa upande wa Afrika. Mfalme Aidan, ni kazi kubwa ameifanya Twaha, tumeona alichokifanya.
Naam.
Maneno machache kabla hatujaenda kwa Omar Katanga.
Well, kazi nzuri ame deserve na binafsi nimevutiwa namna ambavyo aliweza kubadilika. Unajua Twaha ni moja kati ya mabondia ambao wako versatile, ana uwezo wa kupigana kwenye inside, lakini pia ana uwezo wa kuchange na kufanya boxing. Leo hii amekuja outbox na amefanikiwa kuscore points nyingi zaidi pengine kuliko opponent wake Alex Kabangu. Amedominate fight kwa sehemu kubwa sana ya fight kuanzia round ya kwanza. Kwangu mimi amedeserve kuweza kuwashawishi majaji na kumpa ushindi wa unanimous decision.
Naam, Mfalme.
Mchezo mzuri japokuwa Alex Kabangu alionyesha upinzani, lakini Kiduku amescore. Amescore kuanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, japokuwa mpinzani wake hakuonyesha unyonge, naye amekuja kufanya kazi. Wanastahili pongezi wote wawili. Kabangu alijiandaa, lakini Kiduku alijiandaa zaidi. Ndio maana mchezo mzuri.
Mimi nitabakia na msemo ule ule. Umati wote niliona hapo, wakuu wa wilaya, wafanyabiashara, kama umefurahishwa na hichi anachofanya Kiduku, tunataka tumuone Kiduku akiwa anabadilishiwa taswira yake. Isiwe ni sherehe ya kwenye ulingo, iwe ni sherehe ya kumbadilisha maisha yake. Tumeyaona haya yakitokea kwa kina Matumla, Francis Cheka, lakini je, hizi sherehe ambazo zinakuja hapa, kumbatio ambazo zinakuja kwenye ulingo, bondia ambaye Twaha Kiduku anawaonyesha na wale ambao wako hapa Morogoro, kazi nzuri ambayo inafanya kuiongoza nchi na Rais Jemedari wa Jeshi la Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kabisa. Kabisa.
Bila shaka sasa wao ambao ni watendaji wake waweze kuonyesha wanamichezo wanavyofanya vema, isiwe ni hii ambayo tunaiona ndani ya ulingo. Angalia kazi anayoifanya Twaha Kiduku, muda anaotumia kufanya mazoezi, furaha anayowapa Watanzania, lakini mwisho wa siku isiwe ni sherehe za hapo tu, apate pia endorsement kama ambazo zimeonekana kwenye
Kabisa. Kabisa.
Naam.
bidhaa za Azam ambazo amempa, kuwe kuna endorsement nyingine ambazo zinambadilisha maisha yake na aendelee kuishi kama superstar.
Naam.
Kabisa, kwa sababu ushindi uliopatikana hapa sio tu hatua peke yake wa Morogoro, ni ushindi wa Tanzania nzima.
Yes, na
Na sasa tumsikilize Omar Katanga akiwa kwenye ulingo hapo.
Hatari sana Twaha Kiduku ameamsha umati huu wa watazamaji ambao walikuwa katika ukumbi huu. Sikia, umeona mambo yalivyokuwa. Kwa vyovyote vile ilikuwa ni pambano la kuvutia sana. Twaha Kiduku unaendelea historia ya kutopoteza kwa mabondia wa Kikongo. Hii tafsiri yake ni nini?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mkongo wa nne nimefanikiwa kushinda, na jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu na pia najituma katika mazoezi na pia namuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nimesha ushindi.
Imekuwa rahisi kushinda pambano hili?
Haikuwa rahisi, jamaa alikuwa ni mzuri na kama hapa Tanzania mlivyoona nimecheza naye kwa sababu ni mtu mmoja akipiga ngumi moja anakuja na kumbatia. Kwa hiyo mtu design analeta ugumu sana katika kazi, mtu ambaye akumbatia kumbatia sana. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejitahidi kwa kadri ambako walimu wangu na pia kwa sababu Mwenyezi Mungu, kwa sababu walikuwa wanaogopa kwa sababu mwezi wa Ramadhani, lakini kwa neema ya makocha yangu Mungu aliwajalia kunifundisha na ndio leo nimefanikiwa kupata ushindi.
Ushindi huu unaupeleka wapi?
Naam.
Ushindi huu unaupeleka wapi?
Ni nyumbani hapa hapa Morogoro, Tanzania, kwa sababu ushindi huu sio na Morogoro peke yake, kwa sababu nimecheza bondia kutoka nje kwa na Tanzania kwa pamoja, na pia nashukuru Watanzania wote ambao walikuwa wakinijua, ambao timu yangu walikuwa timu kidogo, kwa sababu huwezi kubalika na, lakini namshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa support zao, kwa sababu watu wengi wametoka mikoa mingine, wengi wametoka Dar es Salaam, nani Tabora, Dodoma, wengi wametoka mbalimbali, ila yote ni kwa ajili ya upendo tu kwangu mimi. Ila mimi sina cha kuwapa zaidi, nawapenda sana na pia nawashukuru sana. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Naam, huyo ni Twaha Kiduku, ni Twaha Kiduku. Lakini tuzungumze na Alex Kabangu. Alex Kabangu, sogea tuzungumze hapa.
This fight is the second fight in Tanzania. The first one was in 2020 with Hussein Itaba, where the fight was round with Twaha Kiduku. You lost the fight. Was the problem?
First of all, I thank God who give us strength and now fight again here. I'm very disappointed.
Yale ambayo mnaweza kusikia yale ambayo yanaendelea katika mahojiano ya Alex Kabangu na Omar Katanga, lakini kikubwa nikwambie ni kwamba umemsikia akimshukuru Mungu kwa kumaliza pambano, lakini pia umemsikia Twaha Kiduku akizungumzia kwamba kwa nini kuwa na changamoto katika game hii. Amesema kwamba mpinzani wake alikuwa ni mjanja mno, hampi ruhusa ya kupiga ngumi muda mrefu, alikuwa anamkumbatia na hivyo kuondoa ile strength ya Twaha Kiduku ya kuweza kupiga ngumi.
Alikuwa
Mfalme amezungumzia hilo Twaha, lakini na Alex Kabangu tumemwona.
naam.
Ni Alex Kabangu huyu aliyepigana na Itaba au ni Alex Kabangu aliyebadilika zaidi?
Kwa sababu kwenye pambano la Alex Kabangu na Itaba mimi nilikuwepo, amebadilika asilimia kubwa sana, na ndio maana tumeona amekuja kuonyesha mchezo tofauti. Kwa hiyo amejipanga, amejiandaa na alikuja kufanya kweli kazi, lakini Kiduku hakutaka kuwaangusha Watanzania. Amepambana na Mwenyezi Mungu ameweza kusikia dua za Watanzania wote kwa ujumla, na ameweza kuibuka na ushindi kwa majaji wote watatu bila utata au bila, analalamika tu kwa sababu anaona kwa nini ile lengo lake ni kumaliza, lakini amepigwa kiukweli.
Aidan, tuna wind up hapa kwa kile ambacho tumeweza kukiona katika ulingo, lakini nini ambacho leo hii Watanzania waliolipia kingamuzi kuangalia pambano hili wamefaidika?
Yes. Naam. Well, nafikiri ukiondoa hii main card ya Twaha na Alex Kabangu, kulikuwa na burudani nyingi sana kwenye fights za undercards. Nadhani wewe ni shahidi, baadhi ya fights za wanawake kama kina Stumai, Muki na fights nyingine zilikuwa ni very entertaining. So nadhani ukiondoa hii main card ambayo ndio ilikuwa kitu ambacho kiliwafanya watu walipie vingamuzi vyao, still ile package ya undercards ilikuwa imekamilika, na kwangu mimi nadhani watu hawatajutia zile pesa ambazo walizitoa kwanza kulipia vingamuzi vyao.
Naam, bila shaka basi kila ambacho umekuwa ukikiangalia na kimeishia tamati. Kumbuke kwamba Bandika Bandua inaendelea, bado tupo katika kuleta uondo kama unavyofahamu kwamba Ottoman Empire tamthilia hii inakuja karibuni, lakini game ya NBC Premier League kati ya Azam FC na Yanga ni game inayofuata. Kituo kinachofuata ni pale kwa Mkapa ambapo tutakwenda, lakini tukirudi sasa tutakwenda kuonana na Mfaume Mfaume, tarehe
Naam.
Mapafu ya mbwa toa
na muda utaambiwa ukiangalia Azam TV. Nishukuru sana production team nzima, niwashukuru wa Tanzania ambao mko maeneo yote majumbani kwa support mlioitoa, lakini pia nimshukuru Rais wa Tanzania ambaye ameweza kusikiliza na kuangalia vijana wake. Shukran sana.